Kimbia, nitamshika, nitamshika, nitamshika!
Da, moyo wangu unanisuta. Naondokaje namwacha dada yangu? Hata kama dada yangu mbishi, lakini ndo nimeshazaliwa naye. Lakini kurudi katika kijiji ambacho watu wananyongwa kama kuku, pia moyo wangu na sita. Nini nifanye sasa? Hapo itabidi nirudi tu, maana kuondoka kwangu haitaleta maana udugu. Narudi sasa, narudi kwa ajili ya dada yangu.
Jamani, mbona kama kiongozi kabadilika sura?
Ni kweli anaonekana.
Nafikiri kila kitu mmekiona hapa. Unaweza kuniambia amekwenda wapi?
Sijajua kiongozi, hata mimi nilitazama hapa lakini sikumuona.
Sawa, huyu gawa na satellite mkubwa ako wapi?
Kiongozi, wakati tuko kwenye satellite tuliona sura ngeni nje ya himaya. Hivyo basi tumewatuma wao wakamchukue wamlete hapa.
Sura ngeni? Sawa, satellite. Mwasha satellite unichunguzie huyo mpumbavu amejifichia wapi.
Sawa.
Empeleka upande wa pili.
Sawa kiongozi.
Yeah, huyu itakuwa akajificha wapi huyu? Sasa satellite, mchunguze mdogo wake. Tukimfinya mdogo wake itakuwa rahisi kumfinya na yeye.
Inaonekana narudi kijijini.
Kisige, nenda katuchukulie utuletee hapa Himayani. Na chengine, kawapitie na wenzako warudi hapa Himayani. Swala la mgeni tutalimzungumzia baadaye. Sasa satellite, ninawaacha hapa, ninakwenda kwa mkuu, ninakwenda kumuuliza kwa nini kanibadilisha sura. Kilaka, safari hii utabaki Himayani kwa ajili ya kuongeza ulinzi. Na wewe satellite, chunguza, endelea kuchunguza mpaka ujue amejifichia wapi.
Zakayo, vipi huku?
Vipi huku? Kwani hujasikia chochote?
Unamaanisha nini? Zile kelele?
Ndio.
Kwa zile kelele ndio zilizokufanya wewe jifiche huku polini.
Hivi wewe, hiki kijua kichwa hiki. Tunakufa, tunakokwenda kifo.
Hata kama kwa ukijificha huko ndo kifo hiko kitakimbilika.
Ni ile 50 mzima kuliko 100 mbovu. Sema nini? Ngoja nikale ugali nyumbani. Maana nimekaa porini kwa masaa 2.
Naweza Zakayo moga mwanaume mzima.
Hapana chezea uhai wewe.
Nilijua utakuja.
Nipe sababu kwa nini sura yangu imebadilika.
Mimi sio ndo niliofanya hivyo. Waliofanya hivyo ni mizimu. Na yote kwa sababu kuna jambo zito ambalo limefika hapa kijijini.
Jambo zito? Ni jambo gani hilo?
Mama yako aliondoka kijijini baada ya ukatili wa baba yako kuzidi. Alienda mbali kabisa na Unegwa. Na mlikuwa wawili, wewe na dada yako. Mama yako aliamua aondoke na dada yako akakuacha wewe na baba yako. Ila kwa sasa dada yako amerudi na yuko hapa kijijini. Sema bado hajapita kwenye uzio, kwa sababu funguo ya uzio hana.
Mbona unanichanganya kiongozi? Mimi sina dada. Alafu nipe jibu ya swali hili. Huyu Bahati wapi alipojifichia?
Yule mtoto ana uzio wa ulilo, ana kinga ya ma invisible, kinga ambayo akijiweka huwezi kumuona, hata utumie satellite, hata utumie macho ya shetani huwezi kumuona, na alijificha pale pale. Hiyo yote kwa sababu hukumalizia matambiko, na ndo maana nikakwambia malizia kwanza matambiko ndipo ukaifanye kazi yako.
Nini cha kufanya sasa?
Kinachotakiwa kufanya kwa sasa, inatakiwa tuende jito la shetani lililokuwa kaskazini mwa kijiji ukamalizie matambiko. Baada ya kumaliza matambiko hayo, utakuwa kama jeshi la invisible, utakuwa kama mfu, utakuwa kama mtu asiyopigika, asiyogusika na wala asiyochezewa na kitu chochote.
Itachukua muda gani katika hayo matambiko?
Kwa sasa itakiwi kuangaliwa saa hata siku. Inatakiwa ufanye matambiko, ijalishi utafanya kwa siku ngapi. Jiandae kwa hilo, kwa ajili ya kwenda matambikoni. Hapo nadhani utakuwa umenielewa, usije ukaingiza hoja nyingine.
Sawa.
Hayaishi mahali tumekosa samani hapa kijijini. Kila siku tunazika, sijui mkombozi nani na takuja lini. Matukio yanatisha, kunyongwa hadharani, huwezi amini. Zinazofata dakika, sijui anafata nani au ndo mimi. Matukio kama haya yanafanya niwe mnyonge.
Bahati, Bahati, Bahati.
Chakula nashindwa, shingoni halipiti tonge. Usiku na sali kwa Mungu ni muombe, ila bado patupu ya Rabi chonde chonde. Kijiji cha watoto.
We ni nani na kwa nini upo hapa?
Naitwa Zamda na ni mtoto wa mfalme.
Unamaanisha? Ina maana wewe ni dada yake na Maua?
Ndiyo.
We ni mtu mbaya.
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Maana ndugu yako ni mtu mbaya, alafu unanichanganya. Ulikuwa wapi muda wote?
Nilikuwa Kigoma.
Mimi na mama yangu.
Kigoma? Ndo wapi huko? Huko kuna watu kama sisi?
Ya, wako wengi. Tena wengi zaidi.
Sijakuelewa. Hebu niambie, wewe ulitoka hapa kijijini kwenda huko Kigoma, ilikuwaje?
Zamda, tatizo nini?
Tatizo we mama, nimekuwa mtu ambaye haeleweki kwa sasa. Sina marafiki, kila mtu ananiona mimi mchawi. Nitacheza na nani sasa? Halafu naniambia mimi ni kama watoto wengine. Mimi ni kama watoto wengine kweli? Haya maisha sasa mimi nimechoka. Na kunakoendea humu ndani mimi nitaondoka.
Kwa nini mwanangu kwenda shule? Naifungia mlango kutwa mzima.
Mama, sitokwenda shule na sitosubutu.
Lakini mwanangu,
Lakini nini mama? Kwa nini hutaki kuniambia ukweli? Nimekuwa mtu wa kuogopa shuleni. Wanafunzi mpaka walimu wananiita mimi shetani. Usiponiambia chochote kuhusu mimi, sitokanyaga tena shule.
kuna wakati nalazimika tukae kimya kwa amani ya maisha ya watoto wetu. Kujijua wewe ni nani sio tatizo, ila tatizo kutaka kujijua wewe ni nani zaidi.
Unamaanisha nini mama?
Swali zuri, kwa kuwa umetaka kujua nitakwambia sasa. Kwanza unatakiwa kujua wewe ni mtoto wa mfalme. Ulizaliwa kijiji kimoja huko Onegwa, mashariki na Kigoma. Baba yako alikuwa mkatili sana, mwenye masemango na dharau na kunyanyasa. Walikufa watu wengi sana, jamaa na ndugu na marafiki. Yote ni sababu ya baba yako. Kwa kuficha kwangu sikuwa na kudharau mtoto wangu, bali nilitamani uishi kwa amani katika hii dunia, kwa sababu najua ukikujua kwenu nafsi utatamani ufike, na mimi sihitaji urudi huko. Kwa hivyo basi sihitaji tena niulize kwamba wewe ni nani.
Tatizo nini mama?
Mwanangu, kuna kitu nataka nikwambie.
Nini tena mama?
Mwanangu, kama utataka lolote kwenye ugonjwa wangu, naomba urudi kijijini, kwa sababu kule kuna mdogo wako.
Mdogo wangu? Ina maana mama mimi nina ndugu?
Ndiyo, anaitwa Maua, na kwa sasa yeye atakuwa ni kiongozi wa kijiji. Maana nilikuwa na alama mbili kifuani. Alama hizi ziliashiria uhai wa mimi na baba yako. Naona alama moja imezimika ndani ya kifua changu. Hii inaashiria kwamba baba yako hayupo tena duniani. Hivyo basi itakuwa imemwachia mdogo wako utawala. Sasa rudi kijijini, itakuwa mwisho wa maswali yako ambayo unaniuliza kwa kila siku. Najua si rahisi kufika huko kijijini, ila kwa kuwa umepewa nguvu na mdogo wako, hizo ndio zitakufanya wewe ufike salama, maana kuna matatizo mengi njiani. Usisahau hiyo safari kama mimi nitaondoka katika dunia.
Mama, naomba nikuulize swali kidogo.
Uliza mwanangu.
Kwa nini ulinichukua mimi mkubwa ukamwacha mdogo wangu?
Hiyo alitaka baba yako nikuchukue mkubwa nimwachie mdogo, Kwa kuwa alijua mimi sitafika popote, nitafia njiani, na mimi ilinilazimisha niondoke kwa sababu ya ukatili wake. Na nina mashaka sana na mwanangu Maua, huende na yeye akawa na roho ya baba yake. Hivyo basi natakiwa uwe makini sana huko uendapo.
Sawa mama, nimekuelewa. Hivyo ndio ilivyokuwa.
Ina maana naona nguvu kama Maua?
Yeah.
Yeah, ndo nini?
Namaanisha ndio.
Ina maana we ni mtu mzuri.
Yeah.
Lakini unahatarisha maisha yako, maana umri wako unaelekea umepita miaka 15 na ndugu yako ndiye kiongozi wa hiki kijiji kwa sasa. Kwa hiyo nina mashaka na kurudi kwako, umekuja kujitafutia kifo.
Sina wasiwasi juu ya hilo. Lakini ulipita vipi kwenye uzio?
Nilipita na dada yangu, nadhani amesharudi kijijini, na yeye alikuwa na nguvu za kuvunja huo uzio.
Okay, basi sawa, twende tuingie huko kijijini.
Haya sasa, tatizo nini rafiki yangu?
Nilienda kupambana na mkuu wa himaya.
Unasemaje?
Nilienda kupambana na mkuu wa himaya.
Ina maana ile kazi umeshaianza?
Kitambo tu.
Hey, nini kilitokea sasa?
Aliniotea mapigo kadhaa, ila nilijificha, hakuniona tena.
Nini unafanya sasa?
Inatakiwa nikamkomboe ndugu yangu.
Unamaanisha nini? Kwani amekamatwa?
Ndiyo, amekamatwa na wanahimaya. Tulikopo tunatoroka hapa kijijini.
Unataka kuniambia una uwezo wa kuvunja ule uzio?
Ndiyo, na bila kushikwa tungekuwa mbali sana. Kuna kitu nataka nikwambie rafiki yangu.
Kitu gani tena?
Kuna maji hapo chumbani kwangu. Naomba ukanichukulie uniletee.
Maji?
Kilaka na Pendo, hebu njooni mara moja.
Yanahusiana na nini hayo maji?
Nenda kanichukulie. Nitakuja kukwambia ukifika hapo.
Sawa. Kwanza natakiwa ubadilishe nguo, maana hizi nguo ni chafu sana.
Sawa, halina shida. Wakati naenda kubadilisha nguo, na wewe nakuomba nenda nyumbani.
Sawa. Alikuwa wapi?
Inaonekana na uchawi wa kujificha.
Uchawi wa kujificha?
Ndiyo, huu unaitwa uzio wa ulilo.
Tunafanyaje sasa?
Inaonekana ametuma maji, nayo maji inatakiwa siyapate.
Inaonekana mgonjwa.
Ndiyo, si alipigwa na kiongozi?
Ah, ngoja niende nikakikamate nipate cheo zaidi kwa kiongozi.
Unasemaje?
Kama ulivyosikia.
Kazi nzuri, nawapenda vijana majasiri kama wewe.
Kinachokuchekesha?
Amna, nenda katuletee.
Mimi nina wazo. Naenda kumzuia huyo Ipti asifanikiwe kuachukua hayo maji.
Nayo pia kazi nzuri. Naona leo mmechangamka.
Nyinyi nendeni, mimi nipo hapa naangalia ulinzi wa kijiji.
Sawa.
Hayaishi mahali tumekosa samani hapa kijijini. Kila siku tunazika, sijui mkombozi nani na takuja lini. Matukio yanatisha, kunyongwa hadharani huwezi amini. Zinazofata dakika sijui anafata nani au ndo mimi. Matukio kama haya yanafanya niwe mnyonge, hata kula nashindwa, shingoni halipiti tonge. Usiku nasali kwa Mungu ni Mungu.
Itakuwa yupo wapi? Himayani au amekufa? Na hata kama yupo himayani, mimi nitafikaje kule?
Hivi kwa nini tusiende tu? Maana naona tumia nguvu nyingi kwanza.
Sio rahisi kama unavyofikiria. Kule kuna jeshi kubwa, na kama mwanzo nilivyokuambia.
Yule mimi ni mdogo wangu na imani anaweza kunielewa.
Usifikirie ndugu yako uliomwacha miaka hiyo sio ndugu yako wa sasa, kwa sababu huyu ndugu yako wa sasa ni kiongozi wa himaya na ana roho ngumu. Ameua wazazi wetu, watu hawafikii miaka yao. Kwanza na mashaka na wewe, umeshapitisha miaka 15. Kama satellite inatuona, maisha yako yapo hatarini. Kwa kifupi, upo kwenye matatizo. Muda si mrefu utakumbuka maisha ya nyumbani.
Kwa kifupi, hakuna kitakachotokea. Sidhani kama anaweza kunyenyua kauli yake au mkono wake kuniangamiza mimi.
Nadhani wewe hujijui mpaka sasa hivi upo katika maisha gani. Mimi yangu macho tu, utakuja kujua muda si mrefu.
Kama nilivyokuambia, inatakiwa tukamilishe matambiko yako, na huu ndo mto ambao unatakiwa uishi ndani ya siku 3 chini ya maji. Baada ya hapo, hakuna kitu ambacho kinaweza kukuzuru wala kukuua katika maisha haya ya dunia.
Niahidi basi kuwa hakuna kitakachonigusa katika hii dunia.
Na kuahidi, hayo ndo matambiko ya mwisho kwako. Kuzama kwako na kuibuka kwako, huo ndo ushindi wako katika himaya yako. Baada ya hapo ni faraja tuna amani katika moyo wako. Nadhani utakuwa umenielewa.
Basi sawa, niko tayari. Tuanze hayo matambiko.
Sawa.
Ni Ibtisam, namjua.
Kisinde, mbona uko hapa?
Nipo hapa, si nyumbani hapa.
Tatizo sio kwenu, dada yako.
Nani yule?
Yule ni vibaraka miongoni mwa wanahimaya.
Kaja kufanya nini sasa?
Nilikwambia maisha yako yapo hatarini, lakini pia nina wasiwasi baada ya kuchukuliwa dadangu na mimi nimekuja kuchukuliwa.
Kuchukuliwa dadako? Dadako amechukuliwa na nani?
Dadangu amechukuliwa na wanahimaya.
Hapana, dadako yuko nyumbani, niko naye.
Yuko kwenu? Ndiyo.
Nyinyi kuku wa kijiji.
Hayaishi mahali tumekosa samani hapa kijijini. Kila siku tunazika, sijui mkombozi nani na atakuja lini. Matukio yanatisha, kunyongwa hadharani, huwezi amini. Zinazofata dakika, sijui anafata nani au ndo mimi. Hayaishi mahali tumekosa samani hapa kijijini. Kila siku tunazika, sijui mkombozi nani na atakuja lini. Matukio yanatisha, kunyongwa hadharani, huwezi amini. Zinazofata dakika, sijui anafata nani au ndo mimi. Matukio kama haya yanafanya niwe mnyonge. Hata kula nashindwa, shingoni halipiti tonge. Usiku nasali kwa Mungu nimuombe, ila bado patupu, ya Rabbi chonde chonde. Kijiji cha watoto. Kijiji cha watoto. Kijiji cha watoto.